Lakini mimi so tuwe kuna muda mambo ya kushirikiana. Kuna mtu nimeona anaongea anasema Diamond unajua ameanza kushirikiana na wasanii wa Tanzania, pengine IQ yake she. Mimi toka nitoke 2009 mpaka leo na hiti tu. Nyimbo yangu mwisho mapozi na kukumbusha. Mimi natoa hiti tu. Hiyo swala kudondoka, mimi sidondoki mpaka Mungu aseme. Si umeelewa? Yaani siwezi, yani na strategies na plani za hits ambazo hazikatiki leo wala kesho. Mpaka Mwenyezi Mungu akisema Diamond, sasa inatosha. Hapo kweli. Lakini kwa maneno ya watu, mimi nina mawe, yani mimi nina nyimbo, afu muziki naujua sana.
Lakini pia wewe umewekeza kwenye media na sasa hivi tunaona wasanii wengi wameamkia kwenye mwamko wa media, kwa maana ya inaleta urahisi pia kufanya promotion, kwa sababu unakuwa una seti mipango, unakuwa na timu yako ambayo mnaelewana kwenye mwendo wa mafanikio. Harmonize aliwahi kusema before pia kama ana mpango wa kuwa na media. Sasa hivi Alikiba ana media, Crown FM ambayo inatarajiwa kufunguliwa very soon.
Yes.
Kwako wewe kama ni founder wa wasanii kumiliki media, unaona ni biashara sahihi wasanii wote kuja upande huu au italeta mkanganyiko fulani? Lakini pia kama kuna msanii ambaye anawaza na mindset hiyo kwamba na yeye aje na media, do you think it's okay wasanii wengi kuwa na media?
Mimi nawashauri kama kuna wasanii ambao pia wana nafasi wanapata kufungua media wafungue. Unajua wasanii lazima sisi kizazi chetu tubadilishe mtazamo. Tutoke katika mtazamo wa kwamba usanii eti ni watu wahuni ni nini. Sisi sio wasanii, ni uwekezaji. Usanii ni maendeleo. Usanii unaweza kuisaidia taifa. Wasanii unaweza kunyanyua watu. Wasanii ni figa ambayo siongei, I'm not bragging, ila mimi figa yangu ikiingia sehemu mimi na kofia mbili. Nasema naweza nikaja kama Diamond, nasema nikija kama mkurugenzi, wewe mwenyewe masuala ya Diamond huwezi kuniletea. Naweza kama hapa kaja kama mkurugenzi. Kwa sisi wasanii tunataka pia waonekane hivyo. Tusionekane kama eti ni watu fulani ambao tu vichochoroni wa yani unajua hivyo. Kwa hiyo wasanii sio tu kwenye media, kwenye biashara mbalimbali, huu ni wakati wetu. Lazima tuutumie, tuache alama. Unajua kwenye muziki hauwezi kubaki kwa kuimba tu. Ashumi sasa ningekuwa nategemea tu kuimba. Kwa mimi nitaweza kuzungumza kwa mambo mengi ukitaja media, taja wasanii. Huu mwaka nafungua vitu vingi sana. Nafungua vitu vingi sana. Hapa ni wadokezi, yani nafungua biashara nyingi sana zinafunguka mwaka huu. Biashara lukuki. Kwa na washauri na wasanii pia wenzangu, sio tu media, mwenye nafasi ya kufanya media afanye. Na watu wengine sometimes watakwambia oh, eti biashara ile kashirikiana na mtu. Sasa biashara za mshirikiano ndio maana inaitwa company. Yaani company, neno company limetokana kama hii gengi yangu, yani company yangu. Kwa hiyo wasanii sisi tuna vitu vingi. Kuna watu tofauti tofauti wadau. Angalia una invest nini, yana invest nini. Ndio maana sheria ya Tanzania haitaki mtu peke yako katika kampuni. Ukitaka utamweka mamako au nani, lakini partner na watu, fanya biashara fulani. Tusiwe sisi ni kizazi ambacho kesho tunachokutwa imetokea kwa bahati mbaya tunaumwa, kabisa tuanze kuwasumbua watu watuchangie, au tumefariki kuwasumbua watu. At least sisi tuache alama tulivyofanya vimewasaidia vizazi vingine. Mimi ndio tamanio langu hilo. Kwa naamini kwa wasanii tunaweza.
Alright, so tunaendelea bado na maswali. Kuna maswali kama okay, karibu.
Okay, kwanza hongera kwa Diamond.
Nashukuru.
Mimi ni Thomas Savage kutoka dizzimonline. Nikurudishe kidogo mwanzoni ambapo ulizungumzia kuhusiana na list ya wasanii ni kubwa sana. Nikirewind back kwenye iftar ulishika mkono na Harmonize. Na hapo umemzungumzia kwamba ni mwanao, Rayvanny ni mwanao. Je, tutarajie mtu kama Harmonize kuwepo kwenye list ya wasanii ambao ni vinara kuperform tarehe 27?
Mimi nikuhakikishie kwamba inategemea na ratiba zao tu, lakini kila mtu unamjua heavy duty atakuwepo. Unajua ifike time sasa, yani lazima tuoneshe sisi tuna nguvu kiasi gani kama taifa, kama industry. Na sio yani kuna muda wa majungu alafu kuna muda wa fanikio la nchi. Sasa lazima kuna vitu kama hivi tuvifanye kama fanikio la nchi. Na kwenye fanikio la nchi sasa kuna utayari wa mimi, lakini kuna utayari wa wengine. Sio, unaelewa hapo? Lakini tamanio langu sisi sasa hivi kama Tanzania tuende kimkakati wa kinchi na kuja kwenye muziki. Na mimi nitakwambia ukweli, sikudanganye. Mimi kuna baadhi wakati naanzisha media kuna baadhi ya wasanii walikuwa wengine walikuwa wanashikia kuja. Sasa hivi of course kila msanii nyumbani kwetu tunashukuru kumekuwa kimbilio la wasanii wengi na sisi tunawawezesha.
Sijui umeelewa kwa makini. Kwa hiyo na wao wataanzisha vyao, nitaunga mkono. Kwa mimi mtu hataki na shughuli yake yote. Ukiona sehemu sienda pia sijalipo. Sababu mimi napenda hiyo kitu. Kwa sababu dunia hii ni kubwa sana. Tanzania kubwa sana. Hivyo utakuwa unaambia mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku asikize nyimbo yako wewe tu. Haiwezekani. Mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu sisikilizi. Sikiza nyimbo yangu kidogo nikione nisikize umbea na hapa nikaimbaje? Nikosoe nyimbo yangu. Yaani hivyo kibinadamu sometimes unataka hivyo ufanye unafiki kidogo. Ndio mimi nataka hivyo dunia. Huwezi mtu huyo shabiki asikize nyimbo yako wewe umekuwa ndani yake. Au wewe mtu afike kwa hiyo lazima kuna vitu vingine tuvifanye kwa pamoja. Sasa hiyo nataka utayari wa watu.
Okay, na la mwisho, kwanza brand yako ni kubwa sana, jina kubwa sana Afrika, na sasa hivi umesha champion mpaka abroad huko Marekani na wasanii wanafanya nao kazi. Lakini pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekutana na Diddy, mlipata nafasi ya kukutana naye.
Sana.
Kutokana na kile ambacho kinaendelea, wewe kama Diamond ulishakuwa na watu wengi karibu yako, unafanya kitu gani ku prevent jina lako lisije kuwa kama Diddy?
Ndio.
Na je, ulipokutana na Diddy na hizi zinazoendelea una lipi la kusema pia?
Kwanza kabisa nisingependa kujifanya mchambuzi sana wa tukio lake. Kwa sababu mimi sijasoma sheria. Kwa hiyo kiukweli mpaka mahakama au mamlaka zao zitakaposema hapo, lakini siwezi kusema ni mhukumu au siwezi kusema nimkatalie au nini. Hapana. Lakini nashukuru Mungu tu, katika moja ya ziara zangu za Marekani tulienda mimi na Swizz Beatz na Tale pia tulienda tualika kwake studio pale na nini, tukapata chakula pale, unajua kulikuwa kuna familia yake pale, watoto zake na wasanii wake wengine wapya na nini, so kwa tushauri mambo kidogo, especially kama msanii, mambo ya sanaa na nini. Licha ya vitu vyovyote wao watakavyozungumza, lakini mimi namheshimu kama mtu ambaye katika muziki anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kidogo changu nikajifunza. Sasa hayo mengine kiukweli mimi siwezi kumhukumu, siwezi kumjaji. Watazungumza wenyewe wenye mamlaka watakaposema, sisi tutatazama kama watu wengine mazishi. Marekani ni yangu mwenyewe anashinda. Na umesema lingine la pili hapo.
Oh yeah.
Umezungumza la endapo kama unasema yanayosema atakuwa ni kweli, nawezaje kujizuia? Mimi nafikiri kwa watu ambao wako karibu na mimi watajua mimi maisha yangu mtandaoni kwenye sanaa na maisha yangu halisi ni vitu viwili tofauti. Ni sura mbili, figa mbili tofauti sana. Na ndio maana nadhani vitu vikiongelewa sio mtu wa ku. Kuna watu wanasema tatizo Diamond akikosolewa au akizungumzwa anakasirika. She, mimi ndio mtu naongelewa kwa maneno tofauti tofauti nadhani kuliko binadamu yoyote katika hii taifa. Ushaona hata siku moja nimeenda kumjibu mtu. Si unaona comment za watu wanaongoza kujibu watu. Mimi sijibugi she. Umoyo wangu nikikupa mimi kaka unaweza kadondoka. Nikikupa hapo ukifika hapo nje pu comment moja tu imesoma mtu kaandika. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao komavu, yani shupavu, we andika, sema chochote unachokijua, sikujibu, sikukohoi, sitetereki. Kwa mtu akisema Diamond hataki sikukosolewa, Diamond akisema hapana sio kweli, mimi naongoza. Watu wengine wanapaniki. Sio mfano mimi shida natulia tu. Sasa nikiona kama umepitiliza sana nitakupiga tu barua bana, nizungumzie inatosha.